Nikawaza, moyo wangu ulianza kusumbuka. Ukitazama sura ya rais wetu, ukasikiliza maneno anayoyasema, hata kama kuna watu wanambeza, lakini anayaongea yanayotoka moyoni kwa mapenzi mema ya Watanzania. Tuweke hapo. Najua ziliweza kupatikana tafasiri mbalimbali, lakini tafasiri moja huwa inasimama siku zote, nayo ni dhamira ya kweli na ya haki kwa roho ya upendo na huruma, kutamani maskini nao wainuke. Mimi nikasema moja ya kazi yetu ni kuitafasiri ndoto na maelekezo ya rais, kuyaweka kwenye utekelezaji na kuwafanya watu wote waishi kwa amani bila kuwa na bughudha. Ninajua ziko changamoto kama ambavyo chifu amesema, kama ambavyo mwenyekiti wa machinga kutoka Mwenge amesema, kama ambavyo ndugu yetu machinga kutoka Temeke amesema. Uhuru nao una taratibu zake. Uhuru usiokuwa na mipaka unafanya mambo ambayo yasiyokuwa na tija kwenye baadhi ya maeneo. Kwa wako wafanyabiashara ambao nao wana changamoto, duka la kwake, lakini mbele kuna bidhaa zimewekwa mpaka wateja wake hawawezi kuingia kwenye duka lake, jambo ambalo inawanyima nao haki yao kama wananchi na raia wa taifa letu. Hilo nalo ni moja ya jambo ambalo moyoni mwangu linanipa changamoto kubwa. Mkoa wetu huu ninaongoza watu wasiopungua milioni 6. Ni mkoa mkubwa Tanzania, lakini mkoa wenye mapato yasiyopungua asilimia 63 katika mchango wa kitaifa. Na wilaya inayoongoza kwenye mchango mkubwa wa kitaifa ni wilaya ya Ilala. Lakini mpaka sasa imeanza kupungua kwa asilimia 20. Nimemsikiliza chifu vizuri sana na amenifurahisha jambo moja kubwa, ya kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa wanaokuambia ya kwamba bidhaa zao haziuziki, sisi tunanunua wapi? Mbona hatuendi China, tunanunua kwao? Ni hoja nzito inayohitaji tafakuri pana na uchunguzi wa kina ili mambo yote yawe sawa, kwa sababu hata huko mtaani kuna watu wanasema hali mbaya, hela hakuna. Unamuuliza wewe ni jipu? Anasema hapana. Watu wanauza mahoteli yao, wewe umeuza ya kwako? Hapana. Watu sasa hivi hawana hela, kwani wewe mshahara tunalipwa? Ndio. Tatizo lako ni nini? Wako watu pia wanatumia kauli za watu wengine. Lakini kwa maelezo haya ya chifu, upo uwezekano, sina uhakika, upo uwezekano ya watu kukwepa kulipa kodi kwa kisingizio cha wamachinga. Sasa mambo haya lazima Mungu achukue nafasi yake. Mungu kuchukua nafasi yake anakupa jicho la tatu, na kwamba Roho Mtakatifu naye anakunong'oneza hapo unadanganywa. Kwa kupitia mkutano huu wenye faida kubwa, kuna mambo ambayo mmenipa kama changamoto. Sasa nije kwangu katika kutafakari na kutathmini, tunatekelezaje maelekezo ya Mheshimiwa Rais na watu tunaweza kukaa katika mpangilio kama watu wazima. Watu wazima hawasukumani. Watu wazima wanaongea, wanaelewana. Jana nilikuwa nagawa na kutimiza ahadi nilizozitoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Nilipofanya ziara katika siku 10, nikawa nimeahidi mambo kadha wa kadha. Tuliahidi mabati zaidi ya 3300, tuliahidi mifuko ya simenti zaidi ya 1000, niliahidi gari ambulance kwa ajili ya polisi wa Field Force, niliahidi magodoro kwenye kituo cha watoto ya vijana walioacha kutumia madawa ya kulevya, niliahidi pesa zaidi ya milioni 13 kwa ajili ya jimbo la Ukonga ili wapate maji. Sasa jana tulikuwa tunafanya makabidhiano, na mimi napenda kuishi kwa ahadi na kutimiza, sitaki janja janja.
Vitu vya thamani ya milioni 164. Mstahiki meya tulikuwa naye wa Ilala, yeye alikuwa anapokea kwa ajili ya mradi wa maji ili watu wa Pugu Kijiungeni, Pugu Juu pamoja na Gongo la Mboto wapate maji. Akaniambia, mkuu, umeniambia kesho twende Kariakoo, mbona huku bado mambo hayajakaa sawa? Nikamwambia twende, mimi ndio mkuu wako wa mkoa, wewe funga mkanda kwenye gari, dumbukia Kariakoo. Kwa hata yeye hajapata picha kamili nilionayo. Mko tayari niwape maelekezo ya Mungu alionipa?
Sema, sema.
Mko tayari kuyasikiliza?
Sema baba, usiogope, sema.
Naomba mikono juu mlio tayari niwaambie.
Tupo, tupo.
Makofi kwa Mungu wetu, makofi kwa rais wetu mpendwa na serikali yetu awamu ya 5. Usiku niliamka mnamo majira ya saa 7 na nilikaa mpaka muda unaofika saa 9 kama na nusu. Na nakumbuka nikaamua kumtumia message rafiki yangu mmoja mpendwa usiku huo, nikamwambia ngoja ushangae mkono wa Mungu unavyobadilisha mambo ya dunia. Ndugu zangu wamachinga, hizi karatasi mbili ndio zimebeba ujumbe nilionao, lakini niliziandika usiku, wala sikumpa hata secretary azichape, ziko kwa mkono. Ila kwa sababu nilikuwa nasikia kama ni kwamba sauti ya Mungu, naomba niwaeleze kwa sababu naielewa. La kwanza, tunaenda kuweka mapinduzi ya kiuchumi na kubadilisha historia ya wamachinga duniani na kuwafanya wamachinga waliokuwa wanauza soksi, waliokuwa wanauza matunda kwa maana ya maembe, waliokuwa wanauza mihogo, waliokuwa wanabeba vitu kwenye mikono yao, sasa wanamiliki viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Duniani kote, picha niliyoipata, maisha unayohangaika nayo na biashara ya umachinga ulionayo ni kwa ajili ya asilimia kubwa tuliopo ni kwa ajili ya kujikimu. Tunakimbizana na kodi za nyumba, tunakimbizana na ada, tunakimbizana na malazi, magonjwa yakitokea, tunakimbizana na matatizo ya kifamilia yakikuzonga, inabidi ubebe mzigo hata kama hautaki na jua kali, unakubali kuumia kwa sababu ya matatizo yaliyokuzunguka katika familia. Hiyo ndio idadi kubwa ya machinga. Lakini katika mzigo huo huo unakumbana na mkono wa sheria, kama ambavyo mzee wetu amesema ya kwamba mtaji unaharibika, na kama ulikopa pahala unabaki kukimbia vyombo vya sheria kwa sababu unapaswa kulipa, na kulipa huna pesa ya kulipa na biashara yako imeharibika. Sasa la kwanza ambalo mimi naamini Mungu aliniambia mimi, inawezekana wewe usiamini. La kwanza ambalo naamini ni sisi kuanzia leo, nimemwona chifu yuko wapi? Kuanzia leo chifu na mfanyabiashara kiongozi kutoka Mwenge na wengine kutokana na wakuu wa wilaya mtakaowatambua, tunaunda uongozi wa mpito wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tunataka tuwe na umoja wenye nguvu, umoja utakaobeba uchumi wa nchi yetu na familia zetu, umoja utakaoondoa kodi zisizokuwa za lazima, kodi za kufukuzana, umoja utakaoondoa adha, dhuluma, dhiki, mateso ya wamachinga mgambo, wamachinga polisi, umoja utakaotuwezesha kutoka kwenye umachinga kwenda kwenye viwanda. Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kaonyesha upendo mkubwa kwetu, hata pale ambapo sisi, naomba nirudie, hata pale ambapo sisi wakuu wa mikoa ambao tulikuwa tunashughulika na nyinyi, tulikuwa kinyume na nyinyi, kwa mapenzi makubwa aliyoonyesha Rais John Joseph Pombe Magufuli, amewatetea kiasi kwamba amekubali kubaki peke yake ili kuwalindeni nyinyi.
Namna pekee ya kumrudishia heshima, namna pekee ya kumuunga mkono, namna pekee ya kumwonyesha tunampenda ni kuhakikisha umachinga wetu tunautafasiri kuwa umachinga wa viwanda vidogo vidogo. Wako wapi umoja wa machinga uliowahi kuja kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya wakiomba maeneo kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo? Wako wapi wamachinga waliochoka kufanya biashara na kuuza bidhaa zinazotoka nje, wanataka kutengeneza hata angalau toothpick nao wazalishe ndani ya nchi yao wauze? Wako wapi wamachinga wanaouza bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vya ndani ili kuongeza pato la ndani, kuwezesha wazazi wetu, ndugu zetu wanaolima pamba na korosho nao kuwa na soko la uhakika? Wako wapi? Tunataka tuwatengeneze hao ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, kama tunataka kupiga hatua ni wakati wa kuamua leo. Kama tunataka kubaki kuwa na wamachinga wa kupanga vitu chini na kufukuzana na polisi, tuendelee kutokuamua leo. Tunataka kuwa na nyumba nzuri, tunataka kuwa na magari, tunataka sisi tuishi kwenye magorofa, tunataka na sisi tuajiri watu kama tunavyoajiriwa. Lazima tuwe na umoja wa wamachinga mkoa wa Dar es Salaam uliosimama, unaosimamia mambo yao. Huu umoja huu ndio utakaoshughulika na wapi tufanye biashara, wapi hatufanyi. Hautamwona polisi, hutamwona kamishna Sirro, hutamwona Makonda. Itakuwa ni umoja huu unapanga wenyewe. Tunakaa meza moja ofisini, tunakula pamoja, tunapanga mpango ya maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Anayesikia na afahamu, wakati wa uchumi wetu umefika. Tuanzishe umoja wa waendesha bodaboda. Kuanzia mwezi wa kwanza mtaona mfano. Mpaka sasa hivi ofisini kwangu wako chini ya ofisi yangu, na wakuu wa wilaya wananisaidia vizuri sana. Umoja huo mpaka sasa hivi wako 50,000, na tumeweka malengo mwakani kuanzia mwezi wa kwanza tunaanza kuchangishana shilingi 5,000. 5,000 ile tukiichanga kwa watu 50,000 tunapata milioni 250. Kwa mwaka mmoja tutakuwa na bilioni 3. Sasa tuanzishe kiwanda cha kutengeneza unga tunaita sembe, bodaboda sembe. Nimewaambia bodaboda mmoja ni mteja, kwa hiyo tuna uhakika wa kuuza mifuko 50,000 kwa mwezi. Lakini kila bodaboda akimbeba abiria ahakikishe kwa mwezi ameshawishi abiria 5 kwa mwezi. Kwa siku unaweza kubeba abiria 10. Kwa siku 30 unaongelea abiria wasiopungua 300. Lakini sisi tumeweka malengo ushawishi abiria 5 wawe wateja. Maana yake tutakuwa na wateja wapya 250,000. Ukijumlisha na bodaboda tunakuwa na wateja 300,000. Tukasema kila mteja atengeneze faida ya shilingi 2,000. Chukua 300,000 zidisha mara 2,000, utapata faida tunaotengeneza kwa mwezi. Wamachinga kwenye umoja nao utaka, nataka tutengeneze umoja, na ofisi yangu nina mtu anayehusika na biashara. Nataka hata ukitaka kufungua kampuni usihangaike kutafuta dalali huko nje. Unakuja kwenye kamati yenu chini ya uongozi wenu, afisa biashara wangu ndio mshauri wako, na BRELA tutapiga simu sisi BRELA ili wakusaidie upate kampuni haraka iwezekanavyo. Ukichukua wamachinga, nimepiga mahesabu usiku nikawaza, nikipata wamachinga 100,000, wamachinga 100,000 kwa mkoa wa Dar es Salaam, si tuko milioni 6, tutafute 100,000 wamachinga, maana yake katika wilaya zote 5 tukipata wamachinga 100,000, maana yake kila machinga mmoja tukikubaliana kwenye uongozi wenu mkakubaliana ya kwamba tuwe tunachanga, mimi mwenyewe ninataka muanzishe SACCOS na tayari nimeshaandaa. So mimi Mungu akiniambia na uhakika hela ipo. Mungu akiniambia na uhakika hela ipo. Serikali ya Mungu bana haijawahi kufilisika. Nina uhakika mimi mwenyewe kwenye SACCOS yenu itakapokamilika na chama kitakapokamilika nitawachangia milioni 100. Ni nyinyi kuchukua hatua milioni 100. Lakini nikasema kila machinga mmoja Akichanga shilingi 20,000 kwa mwezi, ambayo kwa siku ni shilingi 666.6 kwa siku. Kwa hiyo hata kama ukiamua kwa siku unafanya biashara yako, shilingi 1,000 ile faida unaificha. Ukienda kwenye chama chako unatoa. Maana yake tutakuwa na uhakika kwa mwezi mmoja, naomba mnisikilize. Kwa mwezi mmoja nina uhakika wamachinga wa Dar es Salaam watakuwa na bilioni 2. Tumeenda juzi kwenye ziara yetu, DC wa Kinondoni anafahamu. Pale uwanja wa ofisi pale tunahitaji watu wa kuwekeza kuwa na viwanda vidogo vidogo. Ningetamani sana wamachinga nyinyi muwe na viwanda vidogo vidogo pale. Wizara kupitia waziri wetu Lukuvi tunaweza kwenda na kumshawishi akatupatia maeneo tukatengeneza viwanda vidogo vidogo ili bidhaa inayouzwa na machinga hapa mjini iwe ni bidhaa iliyotoka kwenye kiwanda chetu. Naomba niwape faida. La kwanza, bidhaa inayotengenezwa ndani ya kiwanda chetu, maana yake material yaliyotumika, malighafi iliyotumika ilitengenezwa na mwananchi mwenzetu. Kama ni kanga, itakuwa pamba ililimwa na mkulima. Kama ni korosho, itakuwa mkulima wa korosho ndo alilima. Maana yake tukitengeneza bidhaa hizo, kama ni upande mwingine wa tangawizi, itakuwa ni tangawizi iliyolimwa na Mtanzania mwenzetu. Tukitengeneza hiyo, tunachokipata ni kwamba yeye tunamhakikishia soko. Na pili, kiwanda kinaendelea kufanya kazi na kulipa kodi, na sisi wananchi tunapata ajira kwenye kiwanda. Lakini la tatu, sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunauza bidhaa zetu. Ndugu zangu wamachinga, tunafanya biashara hii ya umachinga, 80% ya bidhaa tunazoziuza zinatoka nje. Maana yake tunaendelea kuwafanya wao waajiri watu kwenye viwanda vyao, sisi ni watumiaji tu. Hatumsaidii rais wetu kufika kwenye ndoto ya nchi ya viwanda na uchumi wa kati.